Leo nitaongea ukweli, hiyo sio kauli yangu bali ni kauli kutoka kwa mchezaji nyota wa klabu ya Yanga. Ameweza kuzungumza juu ya maneno ambayo yanazungumzwa hivi sasa kwamba pengine Yanga hivi sasa wanapitia changamoto hii ndani ya timu yao kutokana na hali jinsi inavyoendelea. Mchezaji huyo utakwenda kumtazama na kumsikiliza kwa uzuri zaidi kitu ambacho amekizungumza na anachokimaanisha, na bahati nzuri ni Mtanzania mwenzetu bwana, kazungumza Kiswahili ambacho ni fasaha na kimenyooka, hivyo utamsikiliza na kumuelewa moja kwa moja. Mimi ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus, tutakwenda kumtazama na kumsikiliza mchezaji huyo, lakini siku zote ninapoketi hapa natamani kukujuza taarifa njema kutoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table. Anapatikana Mabibo Hostel hapa jijini Dar es Salaam. Unajipatia pool table safi na zenye muonekano wa kisasa ambazo zinadumu kwa sababu zina ubora mkubwa kweli kweli. Nambari za simu zinapita hapo chini, wapigie Tanais bwana uweze kukabidhiwa pool table yako safi zaidi, uweze kuenjoy weekend ya leo hii Jumapili tulivu, ukiketi kijiweni na washikaji, ukiketi nyumbani kwako. Wengine bwana ni starehe na ni miongoni mwa michezo wanayoipenda zaidi, mpaka majumbani kwao ukiwatembelea unakuta mweka pool table safi, na sio pool table nyingine bali ni pool table za Tanais. Hao ndio Tanais bwana, mabingwa kabisa, watu ambao hawana mbambamba na wamenyooka hivi siku zote. Florence Lenatus, tunakwenda kumsikiliza mchezaji wa klabu ya Yanga. Baada ya Yanga
Wanamuita kapteni.
kule alikotoka kitambaa kilikaa sana mkononi kwake, wanamuita kapteni, ila afisa habari nilisikia anamuita mjomba, kama alivyokuwa anaitwa Clatous Chota Chama, naye alikuwa anaitwa mjomba pale Yanga.
Hata kwenye kikosi pale wanamuita kapteni. Kila mtu.
Bwana, tutakwenda kumsikiliza na kumtazama mchezaji wa klabu ya Yanga Mohamed Hussein Zimbwe Junior akizungumza juu ya hii kauli ambayo baada ya Yanga kupoteza mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji walimazabibu mabao 3-2, kuna hii kauli ilikuwa inazungumzwa. Kwanza tukamsikilize hapa, kama kuna mtu hatoelewa ni kauli gani ambayo ilizungumzwa baada ya Yanga kupoteza, mimi nitakuja nimjuze hapa. Huyu hapa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Hiyo ni challenge na haiwezi kuepukika kwa sababu ipo na lazima tuiishi. Yaani hakuna, ukiona mchezaji anaogopa pressure, huyo hafai kuwa mchezaji wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira kila siku ni pressure, kila unapoingia uwanjani ni pressure. Lakini sisi kama wachezaji nadhani tunakuwa hatuna pressure kubwa zaidi kuliko viongozi wetu au mashabiki, kwa sababu sisi ndo ambao tunaenda kutimiza lile jukumu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kila mchezo ambao unakuwa mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tuna win na tunashusha pressure ambazo zinakuwepo. Na ili swala kwamba sisi tunatangulia kucheza au wenzetu baadaye wanatangulia kucheza, sisi kama wachezaji halitupi pressure, kwa sababu sisi jukumu letu ni kila mchezo tuweze kupata alama tatu, na target yetu katika hii michezo ambayo imebakia, hii michezo sita, kila mchezo ni alama tatu.
Ukimsikiliza kwa uzuri zaidi hapo, Mohamed Hussein Zimbwe Junior amegusia kitu kinaitwa pressure. Sasa hicho ndicho ambacho kilizungumzwa kwa ukubwa zaidi na hadi sasa bado kinazungumzwa kwamba baada ya Yanga kupoteza mchezo wake mbele ya Dodoma Jiji, saizi ni kama wameikaribisha pressure ndani ya timu yao. Ni kama vile zile alama mbili ambazo zimesalia, wanafikiria ni kwa namna gani watazimaintain, wataendelea kubakiza gepu hilo hilo hadi mwisho wa msimu, hawata kuongeza gepu baina yao na wanaowafukuzia hapa nyuma, kwa maana ya watani wao wa jadi klabu ya Simba Sports Club. Lakini Zimbwe ukimsikiliza anasema pressure iko kwa mashabiki, pressure iko kwa viongozi, lakini wao kama wachezaji pressure ipo siku zote kila wanapojiandaa kuingia kwenye mchezo. Hiki kitu alichokizungumza Zimbwe ndio maisha yao ya kila siku. Pengine sisi tunatoka rahisi saa hizi ndio Dube ana feel pressure, Allan Okello ana feel pressure, Pacome Zouzoua, lakini yeye anakuambia wao kama wachezaji kila mchezo wanaouendea pressure ipo.
Pressure, pressure, pressure ya nini?
Umetukumbusha tena hiyo old school, Gen Z hawezi kuelewa.
Sawa. Of course pressure huwa ipo kwenye mpira wa miguu.
Yeah.
Yaani ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Watu ambao wanafuatilia mpira, alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba nakumbuka, Steven Barker.
Yeah.
Nadhani story niliifanya jana. Alisema ya kwamba siku zote nao pia ndio mara ya kwanza wao kucheza mechi kabla ya Young Africans kucheza.
Yes.
Sasa wamekuwa baada ya Young Africans kucheza mechi yao, wao wanajikuta nao pia wanakuwa kwenye pressure.
Pressure.
Kwa hiyo pressure ambayo ni wana uwezo mzuri wa kudili nayo na kisha kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia na kuendelea kuwafukuza Young Africans.
Kihitaji.
Kwa hata nao pia kuendelea kucheza kabla ya Young Africans kucheza ni jambo zuri ambalo linaendelea kuwafanya kupeleka pressure kwa Young Africans, kwa sababu wanaamini ya kuwa hata Yanga baada ya Simba kesho kucheza ndio wakapata matokeo mazuri, na wao pia
Yeah.
Watapata pressure wanapokwenda kucheza na Namungo siku ya Jumatatu.
Sawa. Sasa pressure kwenye mpira, Aloisi, kwenye maisha yako binafsi lazima ujue kwamba mwili wako wewe binadamu huwa una react the same.
Ndio.
Yaani reaction ya mwili huwa inafanana hata ukipokea taarifa nzuri, hata ukipokea taarifa mbaya. Tafsiri sasa ya kile ambacho umereact huwa inafanyika katika ubongo wako. Kwa maana ya hii ni taarifa mbaya, hii ni taarifa nzuri.
Yeah.
Yeah, the way una react huwa mwili unafanya the same, yani the same issue. Kwa maana hata ukiwa na taarifa nzuri, ukiwa na taarifa mbaya. Sasa kwa mchezaji pressure, kuna namna ambavyo anavyoitafsiri yeye.
Yeah.
Anaitafsiri kwa namna gani? Anaitafsiri kama threat, kwa maana ya threat tuna maana kama tishio.
Tishio hii.
Unaitafsiri kama challenge. Ukiitafsiri kama challenge, maana yake umeuliza ubongo wako kwamba tunafanyeje hapa. Ni kama wewe uone tukio fulani la kushtukiza, alafu useme hapa naenda kufa.
Yeah. Yeah.
Of course unaenda kufa. Ila ukisema hapa natokaje, umeipa akili ubongo kwanza, umeipa nani kazi ubongo kuweza kuchambua kwamba hapa tunatokaje. Yaani tunaanzia wapi then tunamalizia wapi.
Yes.
Maana yake pressure unaigeuza kuwa challenge, baada ya kuigeuza kuwa challenge unaweza ukaibiti vizuri na hatimaye inakuwa advantage. Kisha unatoka kwenye huo mtego, alafu unaendelea na kile ambacho unahitaji kukifanya.
Yeah.
Ila ukigeuza kama threat, maana yake itakupelekea katika hatari. That's why nikasema unaweza kukutana na hatari ambayo itakuuliza maswali kwamba bwana, sasa tunafanyeje?
Yeah.
Hapo umegeuza pressure kuwa advantage. Ila ukiona hatari mbele yako ukasema mama anakufa, of course unaenda kufa.
Yeah.
Yaani umegeuza pressure kuwa hatari kwako na hatimaye inakube.
Na hapo Florence, kwa sababu umezungumza kitu kizuri ambacho tuna mfano wake ambao ni halisia kabisa. Siku moja nilikuwa natazama hizi chaneli za wanyama, nilikuwa namtazama mtu mmoja ambaye anahusika kuwatunza wale wanyama, akasema ukikutana na simba usikimbie, mtazame machoni, umkazie macho na hata kufanya chochote utatoka ukiwa salama. Ina maana ni psychology, ameaccept challenge na ameweza kufanyaje? Queen.
Kwa yaani umeaccept, yani umegeuza pressure kuwa challenge, then umegeuza kuwa advantage, umebeat, afu maisha mengine yanafanyaje?
Yes. Yeah.
Ila ungesema tukimbie, ungekimbia kweli.
Yeah, wewe uweze kukimbizana na simba.
Alafu maana yake umegeuza pressure kuwa threat, ndio hiyo ambayo unakuta inakuwa yeah.
Threat, mwisho wa siku mauti ya.
Kwa hiyo hata kwa wachezaji wa Yanga, kwa wachezaji wa Simba, kitu pekee ambacho wanapaswa kujua ya kwamba pressure ipo kwao.
Yeah.
Yaani hiyo ipo kutokana na race za namna ya kutafuta ubingwa kwa sasa ilivyo. Kwa hiyo kitu pekee ni kugeuza kila pressure, yani kila unavyoingia uwanjani unajua ndio kuna pressure, basi hakikisha ile pressure unaigeuza kuwa challenge, then iwe advantage uweze kuibeat.
Challenge.
Ile ukigeuza kuwa tishio kwa maana threat, basi lazima tu utaingia uwanjani na kujikuta unafanya vitu ambavyo havileti faida yoyote ile kwenye timu.
Yeah. Florence, kitu kingine pengine watu saizi wanajiuliza, je, Yanga tunasikia kiongozi, wachezaji wanakijitokeza wanazungumza kuhusu kushinda michezo yao na kukusanya alama tatu. Pengine sasa mashabiki, wadau wa soka wanajiuliza Yanga wanafanya vitu gani mazoezini huko kuhakikisha ya kwamba michezo yao saba, michezo yao sita iliyosalia hadi hivi sasa wanakwenda kushinda na kuondoka na alama tatu. Swali hilo pia ameulizwa Zimbwe Mohamed Hussein kwamba saa hizi ni vitu gani ambavyo mnavifanyia sana kazi. Yeye kasema sisi kwenye safu yetu ya ulinzi tunahakikisha kila mchezo tunaokwenda kuucheza haturuhusu bao, lakini pia safu ya ushambuliaji tunahakikisha kwamba wanafanya mazoezi vizuri kuhakikisha kwenye kila mchezo wanatumia nafasi ambazo zinatengenezwa.
Betro.
Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo Yanga amekuwa nayo msimu huu ni kuto kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya mchezo. Kwenye idara ya ulinzi, Spab bado anafanya vizuri, ni safu ambayo imekuwa imara sana na mimi kwangu ni miongoni mwa eneo ambalo nali appreciate zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Changamoto ya nafasi kutengenezwa na kushindwa kutumika vizuri pengine ndio inaweza kuwa imewafikisha Yanga mahali hapa kwamba alama zimebaki kuwa alama mbili. Kuna baadhi ya michezo ambayo Yanga walipata suluhu au sare na hawakustahili kufanya hivyo kwa sababu wametengeneza nafasi zaidi ya 13. Mchezo kama wa Mtibwa Sugar, clear chances zaidi ya 10.
Good question, Alois. Na itanilazimu sasa niseme kile ambacho nimekiuliza kwa Allan Okello pamoja na ili nije nifike kabisa kwenye jibu lako, pamoja na kocha Abdulhamid Mwalini.
Yeah. Yes.
Niliwauliza kocha wa Yanga na Allan Okello kwamba mpaka sasa hivi baada ya ule mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji, kitu gani kikubwa ambacho mmejifunza? Nilikuwa ni swali langu ambalo lina target kubwa sana. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu ni Yanga ambayo haijapoteza mchezo katika mechi sijui zaidi ya 40 huko.
Yes, 43 hivi zilikuwa zimefika na Azam, yes.
Na msimu huu ndio timu pekee iliyokuwa imebaki haijapoteza mchezo wowote. Sasa baada ya kupoteza ule mchezo, you are still kwenye race ya ubingwa. Kitu gani mlikichukua kutoka katika ule mchezo? Mnaamini ile lesson nzuri ambayo mmeishaitumia kwenye games zilizofuata na games zilizoko mbele yenu, wote kwa pamoja kwa nyakati tofauti Wakawa wamenijibu wakaniambia namna ambavyo kuiua mechi, kill of the game, yani hakikisha unauua mchezo.
Yeah.
Unaua mchezo kwa namna gani? Kwa maana ya kila nafasi ambayo unaipata hakikisha unaitumia vizuri.
Uitumie.
Pengine kocha Abdulhamid Mwalini anasema mechi yao dhidi ya Dodoma walistahili kushinda hata goli 5-1 au hata 6, hata 6-1.
Same to Allan Okello pia anasema hivyo.
Hata kama wale wangefunga ile magoli matatu, still wao wangeibuka na ushindi kwenye ule mchezo, lakini ambacho kilitokea hakukuwa na umaliziaji mzuri wa nafasi.
Yeah. Nafasi.
Kwa hiyo alimaanisha ya kwamba kadri unavyokuwa unamfunga mpinzani ndivyo ambavyo unatengeneza psychological control of the game, kwa maana ya ule uongozi wa kimchezo kichwani unaendelea kuwa wa kwako, right?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mpinzani wako unazidi kumminimize, yani uwezo wake wa kucheza unazidi kuupunguza tu kisaikolojia, right? Lakini kadri unavyozidi kupoteza nafasi ndivyo ambavyo unazidi kuitengeneza hatari kwa upande wako na kuicheza game katika pressure kubwa sana, lakini pia kumpa advantage pia mpinzani ya kuona kama game ya kugain confidence na kuona game still open, naweza tukawafikia na sisi pia.
Yes. Kugain confidence anaiweza. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakipata moments baadhi ambazo wanaweza kuzitumia, wanakuadhibu na mechi inakuwa imeishia hapo, na kisha unaanza kukumbuka kuhusiana na zile chance ambazo ulizitengeneza lakini ukashindwa kufanyaje, ukashindwa kuziconvert.
Ulizikosa. Kuzitumia.
Kwa hiyo kitu kimoja alichokizungumza Allan Okello akasema hata kama tutatoka tunaongoza 2-1, tunaongoza 3-1, tukishaenda first half tukirudi, hakikisha kila chance unaipata unaenda unaiua mechi na usimuandamine mpinzani. Kwa hiyo hauwezi uka escape hicho ambacho amekizungumza kwamba hili ambalo leo limetokea kwa Yanga, still gap la alama 2 limesababishwa pia pakubwa na namna ambavyo walishindwa kutumia vizuri nafasi zao.
Yeah. Nafasi.
Jana tulikuwa tunaangalia, kwani juzi tunaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars.
Yes.
Uliona moment ya Max Nzengeli alivyopata big chance akakosa namna ambavyo alikuwa anajutia, yani anakaa chini anajutia.
Yeah, anagusa zile nyasi kama anazungumza hivi.
Yes. Yani hiyo ni tafsiri ya nini ambacho tulishakubaliana na Max Nzengeli. Unapofika katika final third, nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya?
Kukifanya.
Kwa sababu kilichomtokea Dube, watu kumlaumu na nini, ni kwa sababu Yanga alipoteza mchezo.
Yeah.
Sasa na watu wanarejea nyuma, tulitengeneza nafasi nyingi, so fulani angetumia fulani two chances, maana hata ile moja aliyoipata pengine game ingeisha hata 3-3, tusingepoteza mchezo.
Yes.
Kwa hiyo naye mchezaji anaanza kuwaza kwamba nikipata chance niitumie, nikishindwa vizuri kuitumia hii chance, what if wapinzani wataipata chance wakaja wakatuadhibu?
Mchezo.
Pengine nikifunga hapa inawezekana wakaja wakatufunga, lakini tusipoteze mchezo, right?
Yeah.
Tukaendelea kuongoza au tukapata draw. Lakini nikishindwa kufunga, what if mpinzani atapata nafasi akatufunga? It means game haitakuwa tena upande wetu na pengine tunaweza tukapoteza game. And watu watakumbuka ya kwamba tulipoteza mechi kwa sababu pia Max Nzengeli alipata big chance akashindwa kuweza kufanyaje, kuitumia, right?
Kutumia, yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nimekiona wamekizungumza sana. Sasa Abdulhamid nikamuuliza pia swali kocha kwamba
Yeah.
still jana, mimi juzi mechi yenu na Dodoma na Singida mlipata big chances mbili mkashindwa kuzitumia.
Juzi na Singida Black Stars.
Game yenu na JKT pia kulikuwepo na chances ambazo zilitengenezwa vizuri mkashindwa kuzitumia.
Yeah.
Nini ambacho mnaendelea kukifanyia kazi coach? Ni kama hili jambo limeshindikana. Akaniambia no, tunaendelea kulifanyia kazi siku hadi siku kwa sababu hauwezi kuwa na perfect game, Florence. Yaani kila siku hamna mchezaji hamnaga perfect game.
Yeah.
Yaani kila mtu ananiambia hata kama ukishinda 100-0 still bado kuna vitu ambavyo unapaswa kuviimprove kwenye hiyo licha ya kwamba umeshinda, right?
Yes. Kuviboresha, yeah.
Kwa hata ile hata tukienda tukacheza bado tuna vitu ambavyo kila siku tunapaswa kuvifanyia kazi kila siku, ndio maana tunarudi katika uwanja wa mazoezi.
Wa mazoezi, yes.
Kwa hiyo hauwezi ukatuona tunakupa perfect game, ila tutacheza kwa kadri ya uwezo wetu ulivyo. Kwa akaniambia katika umaliziaji, moja kitu ambacho pia tunakifanya ni kuwafundisha namna ya kumalizia kila mchezaji kulingana pia na ubora wake au uwezo wake alionao kwenye final third, right? Uwezo ukamwambia Allan Okello afunge kupitia katika engo ya pembeni, kitu ambacho ni kigumu, ila nani ni fullback ya Okwasa anaweza akafunga kwenye engo ya pembeni, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa maana kwenye cutback area anaweza akapiga mpira kwa namna anavyojua yeye akaweza kwa hiyo Allan Okello lazima ukitaka kumuelekeza namna ya kuscore au kumtengenezea namna sehemu ambayo anaweza akascore, lazima umtafutie kwenye half space, kwenye central area, sio karibu na zone 14 pamoja na pembeni, lakini sio pembeni sana ya uwanja, kwa sababu ubora wake wa ku attempt upo katika yale maeneo.
Yes. Akuscore. Yeah.
Kwa hiyo tunazidi kuimprove, akawa anaelezea kwamba tunazidi kuimprove daily na tunazidi kufanyia kazi daily daily daily, lakini pia tunafanya kulingana pia na uwezo wa kila mchezaji. Hatuwezi tukasema sasa tunawafundisha wote kufunga kwa namna moja. Hamna. Dube anajua maeneo yake ambayo anaweza akastand akafunga.
No, yes.
Depo anajua kwamba mimi nikiwa katika position fulani naweza nikafunga, kulingana tu na namna ya ukuaji wao wa kimipira ulivyo na namna walivyofundishwa kulingana na position ambayo wanakuwa Wanaicheza.
Tulishuhudia Yanga baada ya Fiston Mayele kuondoka, kuna mastriker walikuwa wanapita bado hawafit vizuri kwenye eneo hilo, kwenye safu ya ushambuliaji. Tukishuhudia Yanga ilitengenezwa ikizalisha mabao kutoka karibia kila eneo. Ndio kipindi mpaka ulikuja kusikia Ibrahim Bacca naye anataka kiatu cha ufungaji bora, maana kila mechi alikuwa ni kama vile anafunga mabao, anafunga mabao.
Alifunga mbili za chap chap.
Pengine pia inaweza kuwa ni suluhisho la muda mfupi kuelekea kukamilisha msimu huu, kwa sababu kama nafasi zinatengenezwa, mtu ambaye anakuwa targeted zaidi ni mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya Prince Dube pamoja na Depu, kama ikitokea mchezoni wameanza pamoja au wamepokezana nyakati. Inaweza kuwa pia tiba ndani ya klabu ya Yanga kwa muda huu mfupi kuelekea kutamatisha msimu, kwamba mabao yatoke kila kona, waruhusu wachezaji kuwa huru kujaribu. Mwamnyeto akifika we shoot.
That the clear solution. Yani au ukiwatazama washambuliaji wako sio kwamba hawawezi kufunga, wanaweza kufunga, lakini ili utengeneze timu ambayo ni hatari zaidi kwa mpinzani, ni timu ambayo umewapa nafasi kila mchezaji anapofika kwenye final third kufanya attempt ambayo anaweza kuifanya kulingana na uwezo wake katika lango la mpinzani.
Yes. Yes.
Ni nini ambacho nazungumza? Ndo kile kile kwamba unapunguza ile predictability ya kikosi chako cha namna ambavyo kinakuwa kinashambulia na kumtaka mpinzani acheze akiwa anatumia zaidi, yani atumie zaidi concentration katika kila tukio ambalo unaenda kulifanya katika lango lake.
Yes.
Inaweza ikawa ni rahisi sana kwa mpinzani kumfanyia marking Dube kwa sababu anajua ndio player wako ambaye anapaswa kupelekewa mpira. Ila wakati ambao Dube anaenda kushambulia, sijui Allan Okello, Pacome, sijui nani, kuna Yao, kuna Boka, kuna nani.
Mpira, yes.
Yani lango zima limezingirwa hivi, kuna namna pia unatengeneza ugumu wa kujilinda kwa mpinzani wako.
Mudathiri anakuja, Maxi anakuja.
Kwa nini? Kwa sababu hajui ni nani ambaye anaweza akapelekewa ule mpira.
Yes. Ni upi ambaye anaweza kumdhuru mpira?
Nani ambaye anaweza akapelekewa ule mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho umekizungumza, it is clear kwamba kwa sasa hivi moja ya jambo ambalo anapaswa kulifanya, mfumo ambao na ndiko dunia ilipo always, ndo modern football ilipo.
Yes. Modern football, yes.
Yani kwa sasa watu hawategemei tena mshambuliaji.
Mastriker.
Game inaweza kaisha ya Barcelona kashinda hata goli 5 na mtafuta Lewandowski hajafunga hata goli lolote.
Yeah.
Wafunga akina Yamal sijui akina Pedri na akina nani.
PSG kuna mtu anaitwa Gonzalo Ramos, lakini anakaa mbao ndefu, wanafunga kina Dembele, Vicha.
Afunge, anafunga Dembele na watu hawajui Dembele. Dembele sio namba 9 halisi.
Yes, winga pembeni.
Dembele anatokaga pembeni sana. Ila ukiwa unamtazama anakuja kuombea mipira kwenye eneo la katikati.
Yeah. Striker.
Kwa hiyo ndivyo mfumo yani mpira wa kisasa ulivyo, kwamba kila mchezaji mweke katika mfumo ambao mkiwa mnaenda kujenga mashambulizi naye pia anahusika kwenye kutafuta goli.
Mpira wa kisasa. Yeah.
Kwa mfano kama chance ambayo alipata jana Max Nzengeli ambayo alitaka kumpa alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, chance ambayo alikuwa anaweza kuopt kupiga shoot hata kubadilisha angle, so Max anatumia pia mguu wa kushoto, kwamba angepiga hata pembeni tu kule ingekuwa attempt nzuri, alitaka kumpa Dube mpira ukawa blocked.
Yes. Oh yes, left foot. Prince. E bana, ulikuwa nami Alois Sagara pamoja na Florence Renatus. Tumekupitisha kwenye kauli ambayo amezungumza Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuhusiana na mazungumzo, maneno yanayoendelea kwamba hivi sasa bwana, wale Yanga pressure iko ndani ya kikosi chao, pressure iko kwa viongozi, iko kwa mashabiki, na jibu la Zimbwe imekuwa ni kwamba wao kama wachezaji pressure ipo kila siku kuelekea kwenye michezo mbalimbali ambayo huwa wanaicheza. Nyuma ya kamera ni Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Jumapili tulivu kama leo bwana. Tukutane Jumatatu. Bye bye.